Karibuni, karibuni. Kwa jina naitwa Innocent Christian. Nimefungua hii channel Koin Tutorials. Specific ni kwa ajili ya kutengeneza tutorials za kuanzia beginners level na kuendelea. Nimekuwa nikipata watu wengi wa kuwafundisha, lakini muda unakuwa hautoshi kujibalance. Maana watu wanatofautiana, mtu mwingine anataka umfundishe asubuhi, mwingine jioni. Kwa hiyo inakuwa ni shida kidogo kuweka makundi yote sehemu moja, lakini pia wengine wanakuwa wako mbali, tuko mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo nikaona njia ambayo itakuwa ni rahisi kuwafikia watu wengi ni kupitia kutengeneza YouTube tutorials, madarasa ya kufundisha na kupitia YouTube. Okay. Katika 3D animation, kuna software mbalimbali ambazo zinasaidia kuweza kufanya 3D. Mfano kuna Blender, kuna Autodesk Maya, kuna Cinema 4D, kuna Lightwave 3D, kuna Houdini, kuna ZBrush na kadhalika. Ziko nyingi. Japokuwa kwa mimi hapa niko nimebase kwenye Blender. Blender ndio software ambayo naijua kwa undani zaidi. 3D animation inatumika katika mambo mbalimbali, lakini tumeweza kuya group katika makundi mawili. Inatumika kwenye entertainment na pia inatumika kwenye science. Kwenye entertainment ndio kama utengenezaji wa filamu mbalimbali. Mfano filamu ya kwanza ya 3D kutengenezwa full feature film ilikuwa imetengenezwa na kampuni ya Pixar inaitwa Toy Story. Na zikaendelea movie nyingine nyingine, lakini pia kuna baadhi ya movie za kawaida kabisa ambazo hamna katuni huko ndani, lakini zimetumia animation kama Terminator 2 na kuendelea, Star Wars na movie nyingi ambazo zinatoka sasa hivi. Karibia kila movie 3D inakuwa imehusika, either ni kuonyesha simulation ya risasi, sijui ndege zinaruka, maji, mafuriko, vyote hivyo vinatumia 3D kutengeneza hayo mambo. Sio kwamba wamechukua kamera sijui wakafanya nini, hapana, ni 3D. Hata Titanic yenyewe wameweza ile movie imetengenezwa sehemu kubwa 3D imehusika. Japokuwa walitengeneza vitu vingine kama real models, lakini 3D ilihusika. Kwa hiyo 3D inatumika pia kwenye movie za kawaida na hizi movie za animation za kawaida. Lakini pia 3D inatumika kwenye video games mbalimbali. Mfano GTA, GTA Vice City, GTA San Andreas, Call of Duty na mengineyo mengi. Lakini pia inatumika pia kwenye matangazo mbalimbali, advertisement. Na hizi ndio kwa huku kwetu ndio zinawaingizia watu hela zaidi kuliko kitu kingine, kwa sababu ni tangazo linakuwa ni less than a minute. Sio zaidi, mtu anatengeza kwa sekunde kadhaa tu hapo hivi anapata hela yake, lakini bado hatujafika kwenye ule uchumi mzuri wa mtu kufanya feature film movie inakuwa na dakika 120 na kuendelea au dakika 90 na kuendelea. Kwa hiyo watu wengi huku kwetu bado wanafanya advertisement na short movies. Lakini pia inatumika kwenye science. Kwenye science inatumika kwenye mfano kwenye biology, kutengeneza masuala how the brain works, masuala ya digestion, masuala ya nervous system, masuala ya reproduction, jinsi gani mtoto anajitengeneza tumboni mpaka anakuwa, anageuka, sijui vitu vyote hivyo vinafanyika kwenye 3D animation. Lakini pia kwenye geography, kuonyesha masuala sijui ya solar system, zile layers, sijui core, sijui nini, mwezi, jinsi gani tunapata usiku na mchana, hayo yote unaweza kuyatengeneza kwenye 3D animation.
Lakini pia inatumika kwenye masuala pia ya kisheria, law, kuonyesha ushahidi. Kwa mfano kama tukio limetokea na hakukuwa na ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo kuna baadhi ya huko nje sana sana wanajaribu kuonyesha scenario ilikuwaje kwa kutumia 3D animation, kwamba wana model eneo husika afu wanaangalia possibility kwamba hiki kitu kimetokeaje. Kwa mfano hata tukio la Titanic kulikuwa hakuna kamera, lakini wanasayansi wameweza kuja kusimulate kujua ilikuwaje, kwamba ilizama kwa muda gani, iliendaje chini, ilitumia dakika ngapi mpaka kufika kwenye chini yani ya bahari, ilikuwaje. Kwa hiyo vile vyote ni simulation kwenye masuala ya sheria na ushahidi. Lakini pia katika uwanja mwingine pia inatumika kwenye architecture, usanifu wa majengo. Kwa hiyo ile kutengeneza before nyumba itaonekanaje, unatengeneza ile visual, muonekano wa halisi wa nyumba ikikamilika itakuwaje, madaraja ikikamilika itakuwaje, sijui ni choo, sijui ni mabarabara, maflyover, yote hayo wanatengeneza kupitia 3D animation. Lakini pia kuna product visualization. Kwa mfano mtu unakuta unatengeneza product itaonekana vipi kabla ya kutengenezwa. Kama mtu una design fridge, ndani itakuwa wapi, sijui mashine zitakuwa wapi, sijui nini, una visualize kabla, au kompyuta au ni simu, vyote hivyo vinatumika kwenye 3D animation. So hii ilikuwa ni part ya kwanza ambayo nilikuwa na introduce kwamba 3D inatumika wapi, software gani unaweza ukazitumia kufanya 3D animation, lakini pia kutambulisha kwamba hii itakuwa ni tutorials, ni channel ya kuonyesha tutorials namna ya kufanya vitu mbalimbali kwenye Blender kwa kutumia lugha ya Kiswahili, kwa sababu tutorials nyingi ziko kwa lugha ya Kiingereza. Hapo ndio tunapishana, hii lugha ilikuja na jahazi, hapo ndio tunapishana. Kwa hiyo itakuwa ni kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kusupport hii channel, subscribe, like, comment. Kama una swali jiweke kwenye comment, nitaliona, nitakujibu. Au kama unataka kitu gani tugusie pia, unaweka hapo chini maoni, unaweka hapo chini. Karibu tena.